Mambo yote yaliyofanyika Ruangwa yamesemwa: afya, elimu, maji, umeme, kilimo, barabara, yote yamesemwa. Lakini maendeleo ni hatua, ni mwendelezo, na ndio maana yakaitwa maendeleo, kwamba yanafanywa na yanaendelea. Niwaahidi tutaendelea. Tunajua pamoja na yote yaliyofanyika, bado Ruangwa kuna maeneo ya kipaumbele ambayo bado yanahitaji kufanyiwa kazi. Na kwa sababu watoto wetu wanakuwa watu wazima, mahitaji yanaongezeka. Niwaahidi tutaendelea kufanya kazi kwenye sekta zote za maendeleo ya jamii ili Ruangwa iendelee zaidi. Mmesema hapa kwenye afya kwa mfano, kuna vituo vya afya 8 vipya vimejengwa. Nikaa namuuliza Waziri Mkuu, mnakata ngapi? Akanambia 20 na nikajua bado kazi ipo. Kwa hiyo bado tunakuja kujenga vituo vya afya, bado tunakuja kujenga zahanati, tutakuja kujenga shule za msingi na sekondari. Tutahakikisha miradi yote ya maji iliyopo inayotekelezwa inakamilika ili kila mwana Ruangwa apate maji safi na salama. Tunakwenda kumaliza kuunga umeme kwenye vitongoji ili umeme ule ukatumike majumbani, ukatumike kulinda usalama wa wilaya, lakini ukatumike kuzalisha, kwa sababu tumetanguliza umeme wa kutosha ili tuje kuweka kongani za viwanda. Kwa hiyo Ruangwa inakuwa, viwanda vinakuwa, vinakuja kwa nguvu. Sekta ya madini Ruangwa inakuwa, na utahitajika umeme ili kurahisisha uchimbaji wake na kukuza uzalishaji wake. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kazi bado ipo na kazi tunakuja kuifanya. Kwenye elimu, mbunge mgombea ubunge hapa ameomba VETA, nataka niwahakikishie VETA inakuja Mtama. VETA inakuja Mtama. Kwa upande wa maji najua kuna miradi ilifanyika, tumeongeza upatikanaji wa maji mpaka 72%. Ilani imetuelekeza 90%. Kuna miradi inafanyika, ikimalizika 90% itafika. Lakini nataka niwahakikishie hatutaki kusimama 90. Tunataka kuhakikisha wanamtama wote wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo tupeni kura zenu, twende tukamalize hiyo kazi, tuwatue kina mama ndoo kichwani. Azma yetu serikali, mwanamke asitembee masafa marefu, awe amepata maji ya kutumia nyumbani. Kwenye kilimo tutaendelea na ruzuku ya pembejeo, tutaendelea nayo. Tutahamasisha mazao yazaliwe kwa wingi, mazao ya chakula, mazao ya biashara tuzalishe kwa wingi, kwa sababu Tanzania pale Mungu alipotuumba hapa tulipo, tuna uwezo wa kulisha nchi 9 tulizopakana nazo, na wote wanachukua chakula kutoka Tanzania, wengi wao, na wengi wakipata ukame kidogo kimbilio ni Tanzania. Kwa hiyo lengo letu tuzalishe, tulishe majirani zetu, lakini tujilishe na sisi wenyewe kwa kiasi kikubwa. Tunakwenda kwenye kilimo biashara, sio kilimo nilime nile yamekwisha, hapana, kilimo biashara. Na ndio maana tunatoa ruzuku muweze kuzalisha. Hatutaki mtumie mitaji yenu muweze kuzalisha. Tunawapa ruzuku mzalishe, muuze kwa bei kubwa, mpate mtaji wa kutosha. Huko mbele tutaangalia mengine, lakini kwa sasa bado tunaendelea na ruzuku. Ndugu zangu, kilimo kina mambo mengi. Kwa hiyo ruzuku pamoja na matrekta, tumejipangia kununua matrekta 10,000 kwa nchi nzima, Ambayo wakulima wanaotaka kununua watanunua, wanaotaka wakopeshwa watakopeshwa, wanaotaka kukodishwa tutaweka vituo vya kukodisha zana za kilimo. Na hilo tumelianza, tumeona linatekelezeka, tutaendelea nalo.
Mimi niko na yeye, ndio msaidizi wake ofisini kwake na ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Nimezunguka nchi nzima, nimepita kila wilaya ya nchi hii, nimeipitia miradi yote inayojengwa ya sekta zote katika nchi hii. Najua umakini na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wote. Ametekeleza miradi kwenye maeneo yote, na iko iliyoanza, inayoendelea na anayotakiwa kuikamilisha. Watanzania wenzangu, tunayo sababu ya kuendelea kumchagua Dr. Samia akamilishe miradi yote nchini ili Watanzania wanufaike na rasilimali zao chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu. Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu Wanalindi, Wana Ruangwa, najua nina muda mfupi wa kueleza. Ningepata muda hapa ningesema yote na nyie mngekubaliana na yote, na mnaamini mnakubaliana na haya. Muhimu, siku ya tarehe 29 wana Ruangwa wote, kama tulivyokuwa tumemwahidi kwamba tutampigia kura zote, na waomba tena na tena, wakina mama garauka, vijana hamasa, wazazi wetu, hakikisheni tarehe 29 tunakwenda kumpigia kura za kutosha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, tarehe 29 tunatiki. Nataka niwaambie wana Ruangwa, mbunge hapa ni Mheshimiwa Kaspar Mmuya. Nimewaambia mara kadhaa na nimepita maeneo yote kuhakikishia kwamba tunakwenda kupata mbunge makini atakayeendeleza yale yote ambayo tumeanzisha na kuanzisha mapya kadiri mtakavyompa ushirikiano. Niliwaambia pamoja na mimi niko na nyie, tutaendelea kumpa ushirikiano Mheshimiwa Kaspar Mmuya ambaye ameanza kazi ya kupita kwenye maeneo yenu na kuhakikishia kwamba atafanya kazi na nyie, atashirikiana na nyie. Leo hii nataka nirudie tena kumwombea kura zote za ndio za ubunge wa jimbo la Ruangwa ziende kwa Kaspar Mmuya, zote kabisa kwa Kaspar Mmuya, zote kabisa kwa Kaspar Mmuya, zote kabisa kwa Kaspar Mmuya. Kaspar Mmuya, Kaspar Mmuya,